Hii ni historia fupi tu ya kocha Zoran Maki ambaye yeye amedumu kwa siku 70 tu tangu atambulishwe rasmi kuwa kocha mkuu wa klabu ya Simba. Klabu ya Simba imefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba wa kocha mkuu Zoran Maki, raia wa Serbia, pamoja na kusitisha mikataba ya kocha wa viungo Sibai Karim na kocha wa makipa Mohamed Rashid. Kocha Zoran amedumu Simba kwa takribani siku 70 kuanzia Juni 28 mwaka 2022 alipotambulishwa hadi Septemba 6 mwaka 2022, ukiwa ni muda mfupi zaidi kwa makocha aliyopita klabuni hapo. Zoran ameiongoza Simba katika mechi tatu za kimashindano, akianza kupoteza kwa kufungwa 2-1 dhidi ya Yanga kwenye Ngao ya Jamii, kisha akashinda mechi mbili za Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Geita Gold na Kagera Sugar. Baada ya Zoran kuvunjiwa mkataba huo, kikosi cha Simba kwa sasa kipo chini ya kocha msaidizi Seleman Matola ambaye atakiongoza katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania dhidi ya KMC kesho Jumatano. Wakati Zoran Maki akivunjiwa mkataba wake leo Jumanne Septemba 6 mwaka 2022, rekodi zinaonyesha kuwa watangulizi wake wawili nao walivunjiwa mikataba siku kama ya leo, lakini tarehe tofauti. Alianza Mfaransa Didier Gomes da Rosa kusitishiwa mkataba wake Oktoba 26 mwaka 2021, kisha Mhispania Pablo Franco ambaye naye aliondolewa Mei 31 mwaka 2022. Na hii inaitwa Global Sports. Endelea kukaa karibu na sisi kwenye mitandao yetu ya kijamii. Instagram ni Global TV Online, Twitter ni Global Habari, lakini usisahau pia kutembelea website yetu ambayo ni www.globalpublishers.co.tz.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.